Wakikushika, come, I will be able to represent you free of charge in court. Si ni sawa? Feel free. Kuna mtu mwingine amesema pia boy child. Personally, I've been very passionate about mambo ya boy child, especially even in court. Na I think I've represented, hata nime lose track ya zile cases nimehandle za boy child, and it is very unfortunate. Acha niwapee example. In some of the cases unakuja unapata kijana, that guy is around 18 years na, okay, let me use these examples, sitatumia 18. Kijana ako 17, kasichana kako 16, and then wanasemekana kijana amedefile nani? Msichana. Kijana anashikwa, anapelekwa ndani. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Mimi sisemi muende mukuwe na affairs na watoto wa shule underage. The law does not provide for mtoto yeyote ako less than 18 apeane consent. My friend, hiyo ukishikwa utaenda wapi? Ndani. Lakini kuna zile cases, mimi nikipata kijana ako 17 na ni msichana ako 16, I've always taken that case free of charge. Those two, hao wawili ni watoto, si ndio? Nani ana defile mwingine? Si wote wana defile each other? Kama ni kuna mtu anafaa kufunguliwa mashtaka, wote wawili washikwe wapelekwe wapi? Because imekuwa such that the boy child, the society has neglected. Hiyo nao nakubaliana. Kwa hivyo for me I'm very particular and that is why I wanted also to meet the youth. Mimi mipango katikati ya uongozi wangu, I will make sure that at least we have so much that we can do for the youth. In terms of talent, Deborah, I heard you na nimekusikia, but I also want to challenge you. Personally, I've always been willing to help them. I've helped wale ambao wameungana. Suppose maybe hao watu musicians, nataka studio, mkuje muungane, mniambie, "Wakili, tumepata hii nyumba lakini hatujaweza hata kuanza ku make nini income. Tunataka hata utulipie rent for 2 ama 3 months." That is something that I'll be able to do. Remember, bado sijaingia kwa kiti, lakini nikiingia I will set aside money specifically ya kufanya nini? Ya kufanya hizo vitu. But I'm challenging you. Let's come together. Mi ukikuja leo niambie tumeungana na hii ndio kikundi yetu, tunafanyanga hivi na hivi na hivi, na sisi ni mayouth, support us hapa. Mko sure nitashindwa kuwa support? I will be able to support you. So I'm challenging you, come together, register groups. Na niko sure hata wale wengine they are also aspirants, na wale they also be able to support. But personally I'm very passionate for youth and I will be able to support where I can. Ile ingine ni jobs za mayouth. Hiyo nayo pia mimi personally I've been a victim. In fact, after form 4 nilitafuta kazi sikupata. And I can see some of you, after form 4 I went and taught. Nikakaa hivi nikapata hiyo wakati hata tulikuwa tunalipa 3500 per month. Nikafunza shule hapa inaitwa Kisinga, kwa Kisinga Primary School, tukalipa 3500. Kukakaa kidogo nikaenda Katulia Secondary. Wale wanajua Katulia? Wangapi wanajua Katulia? So I've taught hapo pia kwa miaka kadhaa kabla niende university. So it is true, shida ya kazi nao iko. Hata baada ya kumaliza university nilikuja nikatafuta kazi sikupata. I decided to employ myself. Nikasema hii kitu yenye nimesomea si nijitoe hapa nje nifanye nini? Nijisaidie. So trust me, when you talk about kukosa job, I totally understand. And that's why mimi nasema, why is it that most of the people ambao tunapata ama watu wenye wanapata opportunities ni hao wazee? We keep on employing pale kwa CDF the same same old people. How do you expect mtu sasa kama mimi, and that's why I'm telling you that we need to vote for young people. How do you expect mtu kama mimi when I'm young ni work na watu wazee? Is it possible? I will not. I will be able to work with watu kama hao. Na niwaambie pia, are you aware these members of parliament get opportunities? Anaambiwa, "Okay, fine, tupatie hata watu wako tuweke wapi? Kwa polisi." Wangapi wamebenefit for the last 15 years? Are you aware of any of your relatives amebenefit? So that is why we need to change leadership ya Matungulu. Ile kitu ingine, I think most of you are wondering why development yenye tunaona Matungulu mostly ni classes. This is the reason. I'm told every tender inapeanwa, 10% inarudi kwa mbunge.
And that's why unaona hatuwezi kuwa kama Kiharu unless we change the leadership, because nikikupea contract.